Gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tumekutana kwa taarifa zote ambazo twendi huko kwa mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Esma Platnumz. Kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuandika ushauri kwa watu. Tunafahamu sasa hivi Esma ndio anasema kama ni mwanamke ambaye yuko vizuri kiuchumi, maana ana nyumba ambazo anajenga, yuko vizuri, anafanya biashara. Kwa sometimes wanasemaga watu tujifunze kupitia watu ambao wamefanikiwa. Kwa hiyo mtu ambaye kafanikiwa umemwona kasimama mpaka sasa na kitu chake, halafu akaanza kutoa ushauri. Sometimes unaweza kujenga pia na wewe ukabadilika kutoka ulivyokuwa mtazamo wako uliokuwa nao awali, ukawa na mtazamo mwingine, sasa da, kumbe ukipita njia hii unaweza kufanikiwa. Nimepata ushauri kutoka kwa mtu fulani kasema hiki na hiki, na kweli na mimi nimeutumia ushauri huu nimefanikiwa. Kwa hiyo Esma naye pia ameamua kutoa neno kupitia ukurasa wake wa Instagram akishauri baadhi ya maisha. Unajua maisha jamani, hakuna anayejua kila kitu. Siku hizi unasema kwamba nobody knows, hakuna mtu anayejua kila kitu, ila kila mtu anajua kitu. Yaani kwa maana yake wewe huwezi kujua kila kitu, lakini kuna kitu ambacho unakijua. Kwa hiyo ukimsikiliza Esma, ukimsikiliza mimi, ukimsikiliza fulani, ukimsikiliza fulani, unaweza kutoka na vitu vingi sana, ukiviunganisha unapata idea ambayo inaweza kusaidia wewe kupush maisha yako, vitu kama vile. Kupitia ukurasa wa Instagram wa Esma Platnumz kaweza kuandika kitu hiki, anasema kwamba kila unachokitamani ukikifikia unataka ufike mbali zaidi ya siri ya mafanikio ni kutamani makubwa zaidi na kufikia malengo yako. Unasema kila unachotamani ukikifikia unataka ufike mbali zaidi. Siri ya mafanikio ni kutamani makubwa zaidi na kufikia malengo yako. Kwa katika maisha watu wengi tunatamani, mimi natamani nipate hiki, natamani kupata hiki. Ukishakipata kile kitu ambacho unakitamani mwanzoni, unatamani tena upate kikubwa zaidi. Kwa hiyo siri ya mafanikio, Esma anakuambia siri ya mafanikio ni kuwa na kutamani vitu vikubwa zaidi ili kuweza kufikia malengo yako. Usiwaze chini, waza think big. Anasema kama fikiria kuwa na kitu kikubwa na sio kufikiria unafikiria kitu ambacho ni yani kidogo tu, yani kama nataka nipate hiki, yani vitu vidogo vidogo. Kwa hiyo unakuwa na malengo makubwa sana. Kama unajiwekea hata malengo makubwa, mimi lazima ninunue pikipiki. Pikipiki shilingi ngapi? Milioni 2. Kwa hiyo milioni 2 naipataje? Kwa mwaka huu na malengo yangu nataka ninunue pikipiki. Na nikishanunua pikipiki nitafanyia kina hiki, unajua zile. Kwanza kupiga kwa hiyo kama ni milioni 2, kwa hiyo nikiwa natunza kiasi gani cha pesa naweza kufikisha milioni 2 kwa mwaka. Nikanunua pikipiki. Mwaka maana unapofika Disemba ninunue pikipiki yangu, naweza kufanya harakati zangu. Kwa mwaka unaofuata nifanye hiki na hiki. Kwa hiyo unakuwa unafikiria makubwa hata kama hauna kitu mfukoni, lakini ukifikiria tu kama nataka nifanye hiki, alafu kaanza kukifanyia kazi mchakato, basi unaweza kufanikiwa. Kikubwa ni malengo katika maisha. Nafikiria kitu kikubwa na usikate tamaa, kwa sababu kuna ile upside and down, yani ile kupanda na kushuka ipo sana kwenye maisha. Unaweza kuanzisha biashara ikafeli, ukatamani kukata tamaa uache kabisa, yani biashara imeyumba. Hapana, usikate tamaa. Hakuna mtu ambaye hajawahi kupata changamoto kwenye biashara yeyote. Biashara yoyote lazima inakuwa na changamoto, kuna ile upside, kuna down, kupanda, kushuka, hayo yanakuwepo. Kwa hiyo Esma anasema kwamba kila unachokitamani kukifikia unataka ufike mbali zaidi. Kila unachotamani kukifikia unataka ufike mbali zaidi. Siri ya mafanikio ni kutamani makubwa zaidi na kufikia malengo yako. Lakini kusema kwamba usiogope kuwa na wivu wa maendeleo. Usiogope kuwa na wivu wa maendeleo. Kutamani maisha ya waliokuzidi, maana bila ya kutamani huwezi endelea wala kufikia malengo yako. Huyo ni Esma. Asema usiogope kuwa na wivu wa maendeleo, lakini sasa huo wivu wako usilete chuki. Yaani tamani kuwa na maisha fulani, ila usimtafutie yule mtu ambaye unaona kakuzidi ukataka kuenda kwa mganga, si ashuke chini, si vitu kama vile. Hapo unakuwa unamshusha chini mwenzako, alafu wewe mwenyewe utabaki pale pale chini. Tamani kuwa kama yeye. Na kama vipi, tafuta njia, kutana naye, muulize wewe ulifanikiwaje, wewe ulikuwa kwaje mpaka ukafikia hapa. Mbona mimi nafeli, mimi najaribu najituma sana lakini nashindwa. Kuwa na wivu wa maendeleo. Na siku zote nakwambia jifunze kwa mtu aliyefanikiwa, na usijifunze kwa mtu ambaye bado yupo sawa, inaweza kuwa na idea, lakini sasa jifunze kuwa inspired na mtu ambaye aliyefanikiwa. Kuwa na wivu wa maendeleo. Tamani maisha ya watu waliokuzidi, maana bila ya kutamani huwezi endelea wala fikia malengo yako. Kwa sababu kwa mfano let's say hakuna watu ambao wanakuinspire katika maisha, nataka niwe kama mtu fulani, uko peke yako. Let's say umeamua kwenda kuishi msituni, porini.
Manake wewe hauna mtu wa kukufunza kitu kingine zaidi ya mazingira yako yale ambayo unatazama kila siku. Leo unaamka upo na unaangalia hata misitu hivi manini, si utakutana na nyani, si ni yani hauna mtu yote wa kukubadilisha system yako ya maisha kwamba nifanye hiki na hivi na hivi na hivi niweze kuendelea. Ndio maana huwa anasema kwamba watu wengine wanasema kwamba unajua maisha ya kijijini kidogo watu tunakuwa tuko akili tunakuwa ni dormant. Haijafunguka. Lakini mtu huyu wa kijijini akitoka kwenda mjini anajifunza vitu vingi sasa da, yani huku kuna challenge sana, kuna changamoto sana huku, yani kuna vitu ambavyo unajifunza ukifanya hiki unaweza kupata pesa. Lakini kijijini unakuta wote mnaozungukana pale wote ni aina moja, maisha yenu yako hivi ya kawaida tu, yale ya kawaida ya maisha ya wengi ya sisi wengi. Umeona? Kwa hiyo ukienda mjini kidogo unapata challenge hivi, sasa kama da mjini wanaishi hivi, wanafanya kile. Kwa wale watu unakuwa kama umetamani jinsi wanavyoishi, kwa hiyo utapambana kuwa kama wao. Hapo ndo au huo ndo mwanzo wa kufanikiwa wewe. Huo ndo mwanzo wa kupiga step kuwa mtu mkubwa. Usiache kutamani maendeleo ya watu. Huyo ni Esma Platnumz akaandika ujumbe mrefu sana akisema kwamba kila unachokitamani ukikifikia unataka ufike mbali zaidi. Siri ya mafanikio ni kutamani makubwa zaidi na kufikia malengo. Usiogope kuwa na wivu wa maendeleo, kutamani maisha waliokuzidi, maana bila kutamani huwezi endelea wala kufikia malengo. Na siku zote watu wote ambao unaona mpaka sasa wameendelea, unakuta mifano yao wanatoleaga watu ambao wamewazidi. Kuna mtu anatamani kuwa kama Diamond kimafanikio, kimaendeleo, kila kitu. Kuna mtu anatamani kuwa kama mtu fulani. Kuna mtu yani kila mtu anakuwa na anatamani kulingana, anamtamani mtu kulingana na anavyomuona. Kwa hiyo mtu anatamani kwamba na mimi nikiwa kama mtu fulani hivi, yani itakuwa fresh kabisa. Yani mimi nikiwa kama mtu fulani itakuwa poa kabisa. Yani hivyo yani unakuwa unatamani kupiga hatua fulani katika maisha yako. Kwa hiyo Esma tushauri kwamba tutamani vitu vikubwa na tuwe na wivu wa maendeleo. Sio wivu wa maendeleo lakini umloge mwenzio, na wivu wa maendeleo yani upambane uwe kama yeye. Uwe kama yeye. Japokuwa wengine wanasema kwamba oh, sometimes ujiappreciate mwenyewe jinsi ulivyo. Ukitaka kujua kwamba maisha yako ni bora zaidi, mwangalie wa chini yako afu mshukuru Mwenyezi Mungu, sawa. Lakini pia kama unakuwa una nia kufika mbali na wewe, jifunze kupambana kuweza kufikia malengo yako na sio kuridhika na kubweteka tu na vitu ambavyo ulivyo navyo kwa kipindi hiko, unakuwa sio shikaji. Ushauri mzuri sana nimeelewa Esma. Hongera sana, na ndo kazi yenu nyie mastaa, inakuwa sometimes mnatoa jumbe tofauti za kutufunza sisi na kutuelekeza baadhi ya vitu ambavyo mnahisi kama vile kama nikipeleka kwenye jamii, kwa sababu nafuatiliwa na watu wengi sana, kitabadilisha mtazamo wa vijana wengi, mambo yatakuwa fresh kabisa. Sasa mimi sina la kuongea zaidi, sina la kuongeza zaidi hapo. Sijui wewe una maoni gani? Weka comment yako hapo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kutembelea channel hii ya 2gether Online, usisahau kutembelea channel hii ya 2gether Online ili uendelee kupata taarifa zote kwa wakati. Subscribe kuhakikisha tunakujengea wigo mpana wa kupata taarifa kwa wakati. Mimi sio mwongeaji sana, weka comment yako, tutakutana baadaye.